Habari za wakati huu mwana SnS popote pale ulipo, karibu tena katika makala 360. Jina langu ni Frederick Bundala, mwandishi wa makala hii ni Frank Lachman. Kabla hawajamuua Thomas Sankara, aliwahi kusema, mtaniua lakini kamwe hamtaua mitazamo yangu. Akaongeza nikimnukuu, huwezi kufanya mabadiliko ya kimsingi bila kiasi fulani cha uendawazimu. Mantiki hii inamaanisha kwamba kuweza kuwa na uwezo wa kutokubaliana na itikadi za ajabu na pia kuwa na ujasiri wa kukataa kanuni na mifumo ya kizamani na kuwa na ujasiri wa kuchonga mapito ya siku zijazo. Ili tulazimu kuwa wendawazimu wa jana yetu ili kuweza kutenda kwa uwazi uliokithiri na kuchonga leo yetu na baadaye. Nataka kuwa mmoja wa hao wendawazimu na ni lazima nithubutu kuvumbua na kuchonga mapito ya siku zijazo. Iko hivi, mwaka 1988 Blaise Compaore alimpindua rafiki yake wa karibu kabisa Thomas Sankara na kuchukua kiti cha uraisi. Miaka 27 baadaye, kinachoaminika kama mzimu wa Sankara ukarudi na kurudisha fadhila kwa Blaise Compaore, naye aliishia kutolewa madarakani na kukimbilia Ivory Coast. Haikuishia hapo. Oktoba 11 mwaka 2021, Afrika na wananchi wa Burkina Faso wakapata haki yao kwa kufunguliwa rasmi kwa kesi ya mauaji ya kikatili ya shujaa wao Thomas Sankara. Kesi hiyo iliendeshwa kwa miezi 6 na hatimaye haki ikapatikana Aprili 6 mwaka 2022. Compaore na wenzake 13 waliohusika kwenye mpango mzima wa mauaji ya Thomas Sankara wakapatikana na makosa ya kuhukumiwa adhabu ya kifungo cha maisha jela. Kwa miaka 35 hatima ya haki ya mauaji ya Sankara ilisubiriwa, ingawa ilichelewa, lakini wahusika wote wamepata adhabu kali ya kile walichokipanda. Semi zinasema kwamba haki ya mtu haiendi bure, na usiwatende wengine vibaya ukadhani utakuwa salama. Blaise Compaore alirudiwa na ubaya wake aliyoutenda kwa Captain Thomas Sankara. Kama alivyokwisha sema yeye mwenyewe, mtaniua lakini kamwe hamtaua mitazamo yangu. Mpaka sasa bado tunashuhudia mengi ambayo yanaakisi mitazamo na fikra za hayati Thomas Sankara. Jambo hili linawapasha matumbo joto mabepari wanaotoa mate ya uhusuda na utajiri wa Afrika. Pengine Sankara amerudi kwa njia nyingine kukamilisha kile alichokisema kipindi cha uhai wake. Wengi wanaamini kwamba the ghost of Thomas Sankara has risen from the dead. Hii imekuwa mada kubwa inayojadiliwa na wanazuoni wengi kupitia itikadi na mitazamo ya kizazi cha damu changa ambayo imekuwa ikisukuma na kuhitaji mabadiliko chanya yenye faida kwa nchi zao. Kwa njia yoyote ile, iwe kwa mapinduzi ya kijeshi au maandamano, tumeshuhudia haya yakijitokeza mfululizo nchini Burkina Faso. Mwanzo wa Burkina Faso ulikuwa wenye hadithi yenye matumaini kwa wananchi wengi. Hadithi hii kwa ujumla ilianzia hapa. Miaka 40 iliyopita, koloni la zamani la Ufaransa Burkina Faso, katikati ya mchakato wa kimapinduzi ambao ulionekana kuwa moja ya matukio ya kutia moyo, lakini hatimaye ya kutisha ya historia ya siasa za Afrika, jambo lilitokea. Mnamo huo wa mwaka 1983, kijana mwenye ari na mwenye mitazamo chanya, kipenzi cha Afrika na Burkina Faso, Kapteni Thomas Sankara aliingia madarakani katika mapinduzi yake ya kijeshi yaliyoungwa mkono na watu wengi, ikiwemo vyama vya siasa, wanafunzi, wanawake na wakulima. Ilikuwa ni mabadiliko ya kishujaa yaliyofanywa na mwanajeshi kijana mdogo kabisa, wakati huo akiwa na umri wa miaka 34 tu. Ni mapinduzi ambayo yalilenga kuifanya nchi ijitegemee zaidi bila kuingiliwa na mataifa ya magharibi na kuondokana na ufisadi na rushwa. Mwanajeshi huyu kijana alitaka kuweka demokrasia ili kuwezesha mifumo shirikishi zaidi ya kiutawala, ingawa uchaguzi wa kitaifa haukuwahi kujaribiwa katika utawala wake. Kapteni THOMAS SANKARA anaheshimiwa katika nchi nyingi za Kiafrika kwa ukweli aliyokuwa akiusimamia wa kupinga ubepari, ukoloni mamboleo na athari za taasisi za kifedha za Magharibi. Na punde tu baada ya kuchukua madaraka, Sankara alitaja lengo kuu la mapinduzi ambalo lilikuwa ni kuharibu utawala wa kibepari na unyonyaji. Kwa hatua nyingi, mfumo huu wa maono ulikuwa ukifurahia mafanikio mengi yenye kutia moyo. Mabadiliko haya yalikuwa mwiba na kichomi kwa mabepari. Alizindua mipango ya kutaifisha na kusambaza ardhi kwa wananchi. Aliinua sekta ya elimu, afya, usafiri na haki za wanawake. Katika jukumu zito na la ziada, alipambana na rushwa na ufisadi. Alipinga vikali misaada ya nchi za Magharibi huku akilenga kukata uhusiano na Ufaransa. Aliamini kwamba mifumo ya siasa za Kifaransa ambayo imekuwa ikijichimbia katika nchi ya Burkina Faso ndio chanzo kikubwa cha unyonyaji wa rasilimali za Burkina Faso. Aliipunguza mshahara wake. Mawaziri wake walipunguziwa mshahara pia. Mamlaka za uchunguzi kuhusu rushwa zilimuonesha THOMAS SANKARA kuwa na mshahara wa chini ya dola 450 kwa mwezi. Alikuwa rais maskini ambaye hakuwahi kujilimbikizia mali na aliishi maisha ya kawaida sana. Lakini pamoja na yote hayo, tarehe 15 Oktoba ya mwaka 1987, ndoto, itikadi, mitazamo na maisha ya Sankara ilikatizwa ghafla wakati kundi la wanajeshi wenzake likiongozwa na rafiki na mshirika wake wa karibu kabisa Blaise Compaore na kuungwa mkono na mataifa ya kigeni walipoamua kumuua kikatili Kapteni THOMAS SANKARA. Blaise Compaore na wenzake walimuuaje THOMAS SANKARA? Tukio zima lilikuwa hivi. Ilikuwa ni usiku wa kuamkia tarehe 15 Oktoba mwaka 1987. Alhamisi asubuhi ya saa 2 kamili, Rais wa Burkina Faso THOMAS SANKARA alikuwa na ratiba ya kikao cha viongozi wa Revolutionary Military Organization. Wengi wao walihusika na mapinduzi yaliyofanywa na Kapteni Sankara. Pia alikuwa na ratiba nyingine ya baadaye majira ya saa 10 jioni. Alikuwa anakutana na baraza la viongozi wakuu kujadili mustakabali wa mipango mikakati kadha wa kadha kuhusu mwelekeo wa nchi. Wajumbe wa baraza la mawaziri walikuwa tayari wamekwisha anza kuwasili katika makao makuu ya ukumbi wa Baraza la Kitaifa la Mapinduzi, wakimsubiri rais kwa ajili ya kikao kifupi saa 10 jioni. Christophe Saba, katibu mkuu wa National Revolutionary Council, alikuwepo tangu asubuhi. Ilipofika mida ya saa 10:20 jioni, ilipigwa simu kumhimiza rais awahi, kwani kila mmoja alikwishafika ukumbini. Sankara alijiandaa haraka na kuingia katika gari aina ya Peugeot 205 akiongozana na walinzi wake wawili pamoja na dereva ambao wote ni askari wa jeshi, na gari moja nyuma ikiwa na walinzi watatu, nao pia wote ni askari jeshi. Siku hiyo rais hakuvaa bulletproof. Alivaa t-shirt nyeupe na suruali pamoja na raba za mazoezi. Kiunoni akiwa na pisto yake ikiwa imejaa risasi. Baada ya kumalizana na vikao vya asubuhi, akiwa amechelewa kidogo majira ya saa 10:30 jioni, THOMAS SANKARA aliwasili kwa ratiba yake ya kikao cha jioni na baraza lake la mawaziri, na kwenye chumba cha mkutano asilimia kubwa ya viongozi walikuwa wamevaa nguo za mazoezi. Alipofika alifungua kikao kwa ajili ya kujadili ajenda mbalimbali zinazohusu dira ya taifa la Burkina Faso. Aluna Traore, mshauri wa masuala ya kisheria wa Sankara, ambaye siku moja kabla alikuwa ameondoka kwenda mji wa Cotonou, Benin, kwa ajili ya masuala ya kiserikali, alianza kutoa ripoti yake kwa rais. Kabla hata ya kumaliza kutoa ripoti, sauti yake inasimama ghafla kwa kukatizwa na mlio mkali wa kama tairi iliyopasuka nje ya ukumbi. Akishtuka na kukasirika, huku Sankara akiuliza, sauti gani hiyo? Kelele hizo ni za nini? Mara gari aina ya Peugeot 504 ikiwa na vioo vyeusi ikaingia ghafla. Alisimulia shahidi pekee aliyeokoka katika shambulio hilo la kutisha. Gari lilisimama mbele ya lango dogo la ukumbi ambao ulikuwa na viongozi na wafuasi wa Sankara. Mara milio ya risasi ilifululiza nje ikitoka kwenye bunduki aina ya AK-47 iliwamaliza walinzi waliokuwepo nje ya ukumbi. Viongozi waliokuwa kwenye kikao walijificha nyuma ya viti huku wakiwa wamepigwa bumbuazi. Miongoni mwao ni mtu mmoja tu ambaye alikuwa amebeba silaha. Naye alikuwa ni Kapteni Thomas Sankara ambaye alishika pisto yake aliyokuwa ameiweka mezani karibu yake. Kabla hata kufanya chochote, alisikia sauti ya mamluki mmoja akisema, "Toka nje!" Sankara aliinuka akashusha pumzi kwa taratibu kama mtu anasikitika na kuwaamuru washauri wake wasifanye lolote na watulie, kwani ni yeye wanayemtaka. Thomas Sankara akatoka kwenye ukumbi wa mkutano, mikono yake akiwa kanyanyua juu. Wala hata hakumaliza ngazi kadhaa. Haraka bila maswali, Sankara alikutana na hatima yake ya mwisho. Anasema Aluna Traore, washambuliaji walikuwa wamekuja kwa ajili ya jukumu moja tu, kumuua Thomas Sankara. Huo ndio ukawa mwisho wa Kapteni Thomas Sankara. Risasi zilizopigwa moja kwa moja kwenye kichwa hazikumwacha salama shujaa huyu na mpigania haki za wanyonge huko Burkina Faso. Baraza lake la mawaziri na washirika wake muhimu waliokuwa ndani ya ukumbi walipigwa risasi na kuuawa kikatili. Mtu mmoja tu alipona, Aluna Traore, mshauri wa masuala ya kisheria wa Kapteni Sankara. Huyu ndiye alikuwa muhanga pekee wa tukio zima la mauaji. Baada ya Sankara kuuliwa, Blaise Compaore alizuia familia ya Sankara kuchukua mwili wake. Thomas Sankara alizikwa pamoja na wafuasi wake waaminifu ambao walijaribu kupigania mustakabali wa Burkina Faso wakiwa na mapenzi mema na nchi yao. Kitu cha kushangaza ni kwamba siku tatu kabla ya kifo cha Thomas Sankara, mwandishi mmoja wa habari wa Kifaransa alikuwa amemwalika Sankara kwa ajili ya mahojiano ya maswali kadhaa. Moja swali alilomuuliza Sankara lilikuwa ni kwamba, je, Sankara amewahi kuhofia maisha yake na kwa kiasi gani anamwamini Blaise Compaore ambaye alikuwa msaidizi wake, kamanda na pia ni rafiki mkubwa tangu utotoni. Sankara alikuwa amempa Compaore nafasi inayoonekana na nguvu katika kuendesha moja ya nchi iliyokuwa ikionekana kuwa ni maskini na yenye changamoto nyingi. Kwa kujibu, Sankara alimwambia mwandishi wa habari kuwa, namnukuu, "Ikiwa Compaore atapanga njama dhidi yangu, hakukuwa na kitu chochote ambacho kingeweza kuniokoa au kukwamisha njama hiyo." Hayo ni maneno aliyoyasema Sankara kuhusiana na rafiki yake Blaise Compaore. Hatimaye yalitokea kama alivyosema. Kufuatia mauaji ya Sankara, Compaore alifanya kila awezalo kugeuza haya yote ili yasimwangukie kichwani mwake. Alikuwa mwepesi wa kulaumu sera za Sankara kwa matatizo yote ya nchi. Akaahidi kurekebisha mapinduzi na kutumia vyombo vya habari kumkashifu mwenzake. Na kwa miongo kadhaa, Compaore na chama chake tawala Congress for Democracy and Progress CDP waliweza kuweka upinzani pembeni. Katika miaka 27 ya uongozi wa Blaise Compaore, tukaishuhudia Burkina Faso ikiandamwa na historia ya machafuko ya kijamii, rushwa, ugaidi na maendeleo duni, ingawa kwa kiasi chake ilionekana kama nchi tulivu sana iliyokuwa chini ya kiongozi wa kimabavu Blaise Compaore, ambaye alichukua nchi kwa nguvu katika mapinduzi yaliyosababisha kifo cha rafiki yake Kapteni Thomas Sankara. Blaise aliweza kudumisha utawala ambao ulikuwa utawala wa nusu mabavu kwa kuchanganya demokrasia na ukandamizaji ili kuhakikisha utulivu wa kisiasa katika nchi ambayo ina historia tajiri ya mapinduzi ya kijeshi. Alitumia mbinu hii ili kukabiliana na mapinduzi. Alitoa nafasi kidogo kwa upinzani. Kulikuwa na njia finyu ya mbadala wa urithi wa kidemokrasia katika serikali yake. Utawala wake haukuwa wenye matumaini mengi kwa wananchi wa Burkina Faso. Katika kipindi cha uongozi wa Compaore, hali ilikuwa ni tete. Rushwa, ubadhilifu wa mali za umma, utegemezi mkubwa na unyonyaji wa operesheni za jeshi la Ufaransa nchini Burkina Faso, mizozo nchini Sierra Leone na Liberia ilipelekea kiasi kikubwa kwa shughuli za hila zaidi nchini Burkina Faso. Hatimaye ubaya wake kwa Sankara ukampata kama alivyostahili. Mtu mkubwa na mwenye utata katika siasa za Afrika Magharibi, Blaise Compaore Naye aliishia kufukuzwa katika kiti chake cha uraisi na mapinduzi ya maandamano ya wananchi waliomiminika nje ya jengo la bunge tarehe 31 ya Oktoba mwaka 2014 kupinga mpango wake wa kutaka kurekebisha kifungu cha katiba ili kukwepa muda wa katiba wa kuongoza nchi. Maandamano yaliibuka katika miji yote mikubwa ikiwa ni pamoja na mji mkuu wa Ouagadougou ambako watu zaidi ya 100,000 waliingia mtaani. Walikwenda hadi kwenye jengo la bunge ambako marekebisho ya katiba yalikuwa yakijadiliwa na kulichoma moto. Compaore alifanikiwa kutoroka kwa helikopta ya kijeshi ya Ufaransa hadi nchi jirani ya Cote d'Ivoire. Compaore alitaka awe rais milele. Hakuridhika kwamba ameiongoza Burkina Faso kwa miaka 27 mfululizo na hajaacha legacy yoyote ambayo atakumbukwa nayo zaidi ya kuididimiza nchi katika dimbwi la vurugu za kisiasa na umaskini. Tamaa yake ya madaraka na uongozi mbovu vikamponza na kuigharimu nchi kwa kiasi kikubwa kwa upotevu na unyonywaji wa rasilimali za nchi unaofanywa na mabepari, huku akiwaacha wananchi wengi wakiishi kwa umaskini. Compaore alidhani kwamba anaweza kuwa na hila kadhaa juu ya mifumo aliyoiacha Sankara, lakini moja ya matatizo yake katika haya yote ni kwamba mzimu wa Thomas Sankara haukuwahi kutoweka. Licha ya juhudi za Compaore kuzuia na kuua itikadi za Captain Sankara, mawazo na msukumo wa mtangulizi wake visingeweza kufutika kwa urahisi katika historia na kwa Burkina Faso wengi. Ilikuwa ni njia isiyo ya heshima na ya kikatili ambayo kiongozi wao mpendwa aliuawa na kutupwa kwenye kaburi lisilojulikana, jina lake likaburuzwa na kuchafuliwa. Kwa Burkina Faso kurudisha mitazamo ya kiongozi wao mpendwa na kupigania ukweli juu ya kifo chake ikawa ni swala la utu na heshima kwa mtu waliyemuona kuwa ametoa maisha yake kwa ajili ya nchi yao. Kwa miaka mingi swala hilo lilijadiliwa kimsingi ndani ya muktadha wa pamoja kwa wananchi wengi waliokuwa wakiimba kila kukicha, haki kwa Sankara, justice for Sankara. Jambo hili lilimtafuna Blaise Compaore pamoja na washirika wake wakiendeshwa na mataifa ya magharibi yaliyokuwa yakifurahia uongozi wa Blaise Compaore. Maelfu na makumi elfu ya Sankara walizaliwa kila kukicha na nguvu yao ilisambaa kila kona ya Burkina Faso. Kinachoshtua na kuwaaminisha watu wengi kwamba Thomas Sankara amerudi ni kwamba miezi michache tu baada ya kifo chake cha kutatanisha na cha kikatili kilichotokea Oktoba 15 mwaka 1987, mtoto mpya alizaliwa. Mtoto huyu akapewa jina la Ibrahim Traore na akakua na kulitumikia jeshi la nchi yake ipasavyo. Kama ilivyokuwa kwa Kapteni Sankara, mwanajeshi huyu kijana mwenye cheo cha kapteni ameishia kupindua nchi mwaka jana akiwa na umri wa miaka 34 tu. Sawa kabisa na ilivyokuwa kwa Thomas Sankara. Hili halitoshi. Ibrahim Traore si rais wa kawaida tu. Mawazo yake kuhusu bara la Afrika ni tofauti. Anafanya kazi na kufikiria kama Sankara. Ibrahim Traore ameibuka na kusimama vikali dhidi ya Ufaransa. Aliongoza mapinduzi yaliyopelekea serikali ya vibaraka kuondolewa madarakani, ambayo wengi wanasema ilikuwa ni serikali iliyowekwa na Ufaransa na kutawaliwa na Ufaransa. Rasilimali zote za nchi zilikwenda Ufaransa na kuifanya Ufaransa kuwa tajiri, huku Burkina Faso ikiteseka katika umaskini. Hili lilikwisha semwa na Thomas Sankara, naye alipigana vikali na Ufaransa na aliweka nadhiri ya kukata uhusiano na Ufaransa. Jambo hili kwa sasa limetekelezwa na Captain Ibrahim Traore. Je, unajua kwamba nchi za Afrika ambazo zilikuwa koloni la Ufaransa ndizo maskini zaidi barani Afrika? Kiufupi, Traore ameapa kupambana na ubeberu na ukoloni mamboleo, akitoa ahadi ya msingi mpya wa taifa, akiishi na kuiga mifumo na misingi ya kiongozi shujaa wa mapinduzi ya mwaka 1983 Kapteni Thomas Sankara. Kwa sasa serikali yake inashirikiana vyema na Nicaragua, Venezuela, Cuba na Russia. Mwanajeshi huyu kijana anazidi kushika nyoyo za watu. Fikra na mitazamo yake inamfanya aonekane ni Sankara ndani ya mwili wa Ibrahim Traore, yani Sankara incarnation.
Kiongozi huyu wa sasa wa Burkina Faso, Kapteni Ibrahim Traore, anajiuliza kuhusu utajiri wa Afrika katika maliasili na rasilimali, lakini anashangaa kuona bado umaskini unazidi kuenea katika bara la Afrika. Anawakosoa vikali baadhi ya wakuu wa nchi za Kiafrika ambao wanazurura duniani wakiombaomba badala ya kuendeleza nchi zao. Anataja mapambano ya nchi yake Burkina Faso kwa zaidi ya miaka 35 dhidi ya ugaidi na ukoloni mamboleo, akithibitisha kuwa watu wake wapo tayari kupigana kutetea nchi na maendeleo yao. Anaeleza kusikitishwa kwake na viongozi wa Kiafrika wanaounga mkono maslahi ya ubeberu badala ya kutetea watu wao. Katika mkutano wa Urusi na Afrika, alisema kwa huzuni na uchungu mbele ya viongozi wengi wa Afrika, sisi wananchi wenye uchungu tunapoamua kujitetea na kupambania maslahi ya nchi zetu, tunabandikwa majina na kuitwa madikteta wa kijeshi. Lakini hilo sio tatizo. Tatizo la kweli ni kuona viongozi wa Kiafrika ambao hawafanyi lolote kwa ajili ya maslahi na vita vya watu wao, lakini viongozi hawa huwa ndio wa kwanza kuunga mkono na kusimama na mitazamo ya mabepari, nao wakitutaja kuwa sisi tunaotetea haki za watu wetu kwamba ni wanamgambo au madikteta na watu tusioheshimu haki za binadamu. Sisi viongozi wa Kiafrika lazima tuache tabia hii ya kuwa vibaraka tunaocheza cheza tu wakati wote, wakati mabepari wanapotuvuta nyuzi zinazotukata sisi wenyewe. Kwa itikadi hizi na mitazamo ya kiongozi huyu, watu wa Burkina Faso wameweka matarajio na matumaini makubwa kwamba naye atajivika uendawazimu na kuitafakari vyema kesho ya Burkina Faso kama alivyofanya Thomas Sankara. Kwa inavyoonekana kwa sasa ni kwamba baada ya miaka mingi ya hofu na ukimya, wakati umefika kwa vijana kuchukua urithi wao. Vijana wengi wa Burkina Faso husikiliza hotuba za Sankara kwenye kaseti, hutazama video zake kwenye mtandao na wanatumia historia aliyoiacha kuakisi mambo mengi ya mbeleni. Na pia vijana wametumia njia alizopita Sankara na kuzifanya kama silaha katika mapambano yao ya leo. Licha ya juhudi za serikali ya Blaise Compaore kukandamiza nyaraka za kumbukumbu ya Sankara katika miongo mitatu iliyopita, watu wamemgundua na kumweka moyoni mara elfu zaidi na kumwona Captain Thomas Sankara kama mlinzi wa mapinduzi ambaye alileta kiburi kwa mabepari na kuleta heshima kwa Burkina Faso. Kielelezo hiki kinaweza kuwa kile ambacho kinaitaka Burkina Faso kukabiliana na changamoto za kisiasa zilizo mbele yake. Leo Ibrahim Traore anavutiwa na urithi wa Sankara. Ameweka wazi kuwa anataka Afrika Magharibi na bara zima kwa ujumla lisiwe na ukoloni mamboleo unaotekelezwa na mataifa tajiri ya Magharibi. Unadhani Ibrahim Traore anaweza kutembea katika nyayo za Sankara? Miaka ya mapinduzi na uongozi wa Sankara ni tofauti sana. Mwaka 1983 hadi 1987 kwa mwaka 2022. Utandawazi, sayansi na teknolojia, changamoto za kisiasa, ukoloni mamboleo, ugaidi, elimu, afya, mazingira, haki, demokrasia na kadhalika vimebadilika sana ukilinganisha na miongo mitatu nyuma ya historia ya Burkina Faso. Kwa kufukuzwa kwa jeshi la Ufaransa nchini Burkina Faso na kukatisha uhusiano na Ufaransa, hatua mojawapo iliyofanywa na Ibrahim Traore inaweza ikawa imempa tabasamu Captain Thomas Sankara huko aliko. Tutarajie mengi kutoka kwa kijana huyu mwanajeshi ambaye inasema kuwa ameuvaa mzimu wa Thomas Sankara, mzimu unaohangaisha mabepari na kuwanyima usingizi. Ikiwa Traore hataweza kuonesha maendeleo yanayoonekana kwa uharaka, wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanadai naye atafukuzwa na kupinduliwa kama watangulizi wake. Bado anakabiliwa na changamoto nyingi katika taifa ambalo amejitolea kulitetea. Cha kutia moyo, anaungwa mkono na wananchi wengi wa nchini Burkina Faso ambao wameweka matumaini makubwa kwa mwanajeshi huyu kijana ambaye amebeba itikadi na mitazamo ya Captain Sankara. Una mtazamo gani na hili? Matumaini kuwa makala 360 imegusa panapostahili kwa marefu yake. Hadi wakati mwingine, endelea kufuatilia makala zetu.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.